Sawa sawa, na mimi tena na wasalimu tena. Kiukweli nadhani mnajua maandamano ya wanajeshi. Maandamano ya wanajeshi ni masasi tu. Maandamano ya wasoda ni masasi kulia. Na kama mheshimiwa guvernere wetu Jean Jacques Purusi angali anafanya mambo kama na haya, manake ana créer maandamano ya masasi Uvira, na wakati masasi inaanza kulia hawezi kushimama na hawezi kulala Uvira. Mida kidogo tu masasi nalia, anaingia ndani ya gari na anakimbia Burundi nafasi zingine. Yeye anapenda tu kuuisha watu wa Uvira. Guvernere wa Sud Kivu anapenda tu kuuisha watu wa Uvira, watu wakufe, kwa sababu maandamano ya sisi wazalendo itakuwa ni maandamano ya masasi tu, kwa sababu sisi hatutaikala barabara, tufunge barabara, mtu anakuja kutuzuia barabara, mnataka kuzuia barabara, ule tunampiga masasi déjà pale pale, kwa sababu yeye anapenda kuleta maconflits ya FARDC, Waibu na wazalendo. Anapenda kucréer masasi kati Waibu, FARDC, wazalendo, kwa sababu sisi maandamano yetu sisi wazalendo itakuwa tu ni kupiga masasi Uvira na watu wanakufa kiolela, na ajue ya kwamba kama watu watakufa, yeye atabeba wale watu wenye wanakufa kukichwa. Akumbuke wakati ya Gasita, kama gisi Gasita aliuisha watu hapa Uvira, na Gasita kwa sasa iko wapi? Iko Uvira tena. Na yeye guvernera yeye ya kwamba kama tunashimama sisi wazalendo mbarabara, tunaanza kupiga masasi kiua watu, ayo ya kwamba wale watu wenye wanakufa watakufa kwa ajili yake yeye guvernera Jean Jacques Purusi. Na yeye tena hatakuwa tena guvernera wa Sud Kivu watu wakikufa hapa Uvira. Tungali tunasema kwa kinywa, lakini siku nyingine tutasema kwa risasi. Tungali tunasema kwa kinywa, siku nyingine tutasema kwa risasi. Haya yote kutishia wazalendo wa Ibu, iko na sababu ya kwamba Waibu na wazalendo ni watu wa moja. Waibu wako wanasaidia wazalendo kungambo yoyote. Kama Uvira leo kunaweza ripuka risasi, sisi wazalendo na wa FARDC na Waibu, ajue ni yeye ndo atakuwa na créer ile vita, kwa sababu kwa sasa tungali na relation moya na FARDC na Waibu, tungali kimoja, hakuna vita kati wazalendo na Waibu. Lakini yeye gouverneur Jean Jacques Purusi ana créer vita ya wazalendo na FARDC na Waibu, kusema ya kwamba mzalendo ambaye atapatikana fasi fulani kwa makazi ya serikali eti ataita Waibu waje kupiga wazalendo. Anasahau ya kwamba wazalendo na Waibu ni watu wa moja. Anasahau ya kwamba sisi wazalendo na Waibu tulikuwa kwa kiumoja depuis Munene, Kashekezi, Makobola, ti Uvira, tuko pamoja kwa kukadiria adui, kwa kufyeka adui. Tunafika Uvira. Yeye Jean Jacques Purusi kama vile gouverneur wa Sud Kivu hakukuwa Uvira, hakukuwa na kanyaga Uvira. Kama kwa sasa naweza kanyaga Uvira ni kwa ajili ya sisi wazalendo wa Ibu na FARDC pia. Yale yote anasaulika na tupa mubahari Mtanganyika na sahau ya kwamba si ndio tulituma nafika hapa Uvira, lakini kusema ya kwamba aendelee kusapoti ngambo na ngambo wazalendo wenye wako kufro. Kama tuko tunalalamika kiukweli, wazalendo hawapati msaada yoyote kungambo ya chakula. Kule kufro ya Runingu kuko wazalendo ambao hatuwezi kuhesabia. Kufro ya Minembwe kuko wazalendo wengi. Fro ya Mitamba, Makageregere, Katobo kule kuko wazalendo wengi, lakini hakuna hata kitu kimoja kenye guverneri iko nafanya kwa hao wazalendo. Yeye kusema ya kwamba eti mzalendo asifanye kazi kungambo ya chakula, asionekane kuporo, mzalendo asionekane kufrontiere, asionekane kubiro yoyote, na tukarespekte tukaheshimia katiba ya nchi kama vile baba wetu guvernera anasema. Sasa kusema sapoti wazalendo hajali vile zile franga hatujui ziko zinaelekea wapi na ziko zinafanya kazi gani. Tulimuona juzi alipokea Wanyarwanda wakimdanganya eti ni Wakongomani, Wakimdanganya kwamba sisi ni Wanyamulenge, anasahau hao wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita ya Kongo. Hao wenyewe wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita kati wa Kongomani na hao Wanyarwanda wakijiita ni Wanyamulenge. Pale kuporo ya Kalundu tunajua poro ya Kalundu ameenda akaleta Mnyarwanda mmoja ambaye alikimbia kuporo ya Kalundu, alikimbia akafata M23 akaenda na M23 ule Mnyarwanda, lakini kwa sasa amemrudisha ule Mnyarwanda na jina lake ya ule Mnyarwanda anajiita ndo Matias. Jina ya ule Mnyarwanda ni Matiasi, lakini kwa sasa anaanza tumika kuporo ya Kalundu tena, amemrudisha na kusema ya kwamba kutishia wazalendo eti yule ambaye atakayemgusa yule Mnyarwanda Matiasi, yeye ataenda kuleta waibu waje kusaka wazalendo. Hakuna ibu ambaye atasaka muzalendo. Hiyo guvernere aandike na atoe mkichwa yake. Hakuna ibu, hakuna FARDC mwenye atasaka muzalendo. Sisi wazalendo kama tuko tunaendesha vita, kama tuko tunapigania nchi yetu Kongo yetu, ni kwa ajili ya mali ya nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tunaomba wapetrolie, gouverneur akiwadanganya nyinyi, sisi wazalendo kuna uamuzi ambao utatokea, na kisha ule uamuzi kutokea, nyinyi wa petrolie msikiosema ya kwamba kwa nini watoto wetu wazalendo wamefanya haya. Zile franga ambazo mko mnazitoa hazikuji kwa wazalendo, ziko zinaenda kwa Jean-Jacques Purusi, na zile franga zote haziendi kwa gouvernement national ya Kinshasa, hapana, zinaishia mfuko ya gouverneur Jean-Jacques Purusi, hazifanyi kazi. Kwa sababu sisi wazalendo hatutakubali tukuwe tunakufa tunazika watu, hata sanduku ya kuzika watu hatutaipata. Tuko tunazika watu, tunazika wazalendo kwenye masake, kwenye masashe, kwenye mabashe, ndio kwenye tuko tunazikia watu, na masanduku ipo. Hata muendee guvernere hata kupatia hata sanduku ya kuzika soda wetu wa kizalendo ambaye anakufa. Kisha franga anakongola na kutoa mkataba kusema kwamba mzalendo asionekane kumakazi yote inapatikana Uvira. Anasahau ya kwamba kama tuko tunakufa, tunakufia hii makazi yetu ndio yenyewe inatuma, na ndio yenyewe inatuma inasababisha sisi wazalendo tuendeshe vita muardhi yetu ya Kongo, Sud Kivu nzima na Nord Kivu nzima. Hiyo tunaisema bila shaka, tunatoa hizi audio zetu kwa guvernere kama vile baba yetu wa Sud Kivu, kama hasikii haya yote tunayosema, wapetroli yetu nawaambia, mtaona kama guverneri hatoi uamuzi. Kama guverneri hatoi uamuzi, na petroli yenu haitaingia Uvira. Kama guverneri atoe uamuzi ya kusapoti wazalendo kwa chakula, kwa madawa, kwa mahema, kwa magojo, watoto wetu wako wanavala vibaya, wanakula vibaya, wanalala vibaya. Kama guverneri hatoi uamuzi wa petroli yetu nawaambia, na gari zenu za petroli hazitaingiaka Uvira mpaka siku tutafukuzaka adui muardhi ya Kongo, kisha guvernema yetu kutoa maamuzi, kisha adui kutoka, ndio mtaanza biashara yenu ya petroli. Kwa sababu tunajua tuko tunakufia nyinyi watu wa Uvira, tunakufia udongo yetu, tunakufia kila kitu cha Kongo. Lakini kusema mtu mmoja aseme ya kwamba hapendi haba anapenda haba, aendelee tu yeye kukula na wenyewe wako nakufa hawakuli. Akifika Uvira na Fizi na Mwenga, angalie wajane tuko nao, tuko na wamama, tuko na yatima, watoto wenyewe hawana wababa tena, wamama tena hawana wa bwana zao hapa kwetu Uvira na Fizi na Mwenga na kando kando yake yote. Lakini yeye bibi yake iko wapi? Haiko Maulaya huko. Kwa nini haleti bibi yake naye Kongo? Lakini muda kwa muda yeye vita kiendelea hapa Kongo atafika na kimbia mpaka huko bibi yake kwenye iko. Hiyo tunasema kikweli kwa sababu tumesirika sisi wazalendo. Tunasirika sana sana sana. Tunasirika, tunanungunika, tunasema franga za petrolie zisapoti wazalendo kwenye shamba la vita, kwa mahema, kwa chakula, kwa magojo.
Sino sisi wazalendo tutakamata uamuzi na hakuna mwenye takataa vya kuharibika tena vinaharibika, kwa sababu hatuogopi na hatubabaiki. Asante sana.
Jambo jambo wana groupe, sauti hii ni General Kuruninga Venasi Isaac de Wazalendo VDP. Napenda kusema neno hivi. Mimi niko na neno moja ya kuongea hapa kwenye mic ya réseaux sociaux. Kuna kuwaga réseaux sociaux ya kusema eti mtu anasema kitu ambacho hakitatimilika. Kitu tunasema ni uhakika, nitaongea hapa. Mnifate kwa umakini. Sisi tuko na mshangao. Gisi mimi niko hapa kuruninga hivi, si afikaga kwa hivyo wanaendaka wanafanya maseselefe. Me bezwe yetu tuko tunalia na tunalia sana tena sana kuona mama zetu wanateseka Bukavu, Goma, Kamanyola, Luvungi, Sange. Komsa enemi iko anatoka. Kwani sisi wazalendo tuko tunatumikisha mpango wa maseselfe. Muzalendo tulikuwa na jina yetu ile ya asili, bali kuambiaga hakuna muzalendo anakuwaga na seselfe papa, wala hakuna mzalendo mwenye kafika Qatar anaenda sinye ankoro. Kazi yetu sisi ni vita, bila maseselfe sisi hatujui tutaenda fanya na mtu seselfe na enemi Rwanda mwenyewe tunyang'anya nchi ile ni seselfe quand même. Yes, kwa wakati tunataka huwa bibi yangu naweza kwa sasa niongee mimi na wewe mwaseme tufanye mazungumzo, acha kumuua utamuua kesho. Hile ni bongo. Gouvernement yetu ya Kongo tuambie huwazi wazi, yani ubaga ubaga kama inajua hii habari ya kuwa naenda aseme tunafanya maseselfe. Hapana, sisi wazalendo tuko maseselfe. Ile kusema sasa tupigane tusipigane, mwache tunaenda sinye enemi, unaenda sinye na enemi, haiwezekani. Kama mimi naona nakosea nchi, watu ni wako kabisa pale pale, wenyewe wanajua sheria ya kijeshi, wewe wanajua sheria ya nchi yetu. Kama mimi nafanya traizo ya nchi, niko mtu wa kuuawa. Jua kati tomate moja ikiozekana ndani ya bido, panastahili baitupe ndani ya zingine itoke mule ndani, juu zingine zisioze. Kwa ile kusema zetu maseselfe maseselfe, kufanya seselfe na adui modele gani? Enemi kwa kunyang'anya nchi. Hivi sisi tunaweza consider kama vile Bukavu inakuwa ni nchi ya Banyarwanda, tunaweza consider kama nani Goma inaweza inakuwa ni muji wa Wanyarwanda. Komsa tunabakilia maseselfe seselfe leo seselfe asubuhi seselfe, tuko tunapiga adui asubuhi tunakulamuka seselfe, bila viwezi kuwa vile. Kungambo yetu sisi wazalendo sisi ile wakunisikia mubaya, kama niliongea mubaya anisame sana, anisikilize kwa umakini, anisame, anisame, anihurumie. Kwani sisi tunapigana vita tutoshe adui kwenye tunasema tutoshe adui, na hii marepu ya kusema tuko tunapiga adui gisi watu walitoka Luvungi bila kujua kile kinatusababisha tutoke Luvungi. Ile haiko mavichwa yetu ile mzuri. Tunatoka Luvungi ti watu wanatoka Luvungi mpaka Baraka. Tunaenda fanya nini Baraka? Enemi anaingia mumugini. Ile ndio yenyewe hatutaki. Tunataka ni kitu cha kupiga adui Luvungi, adui apigwe Luvungi, adui apigwe Sange, tunaingia Kamanyola, Rubarika, kule kote kwenye adui anasirikile kule.
Rwanda tunahakikisha Rwanda tunamtoa. Hiyo kwa mnatuambia ngwaseni Banyamulenge, Banyamulenge wapi kwa baligabulaka Mkongo kabinani pei ya Banyamulenge, mtuambie ninakuaga wapi? Mpaka wa Banyamulenge unakuwaka wapi? Hatutasema mengi, tunasema asante kwa wale tanisikia mubaya anisame, na wale tanisikia vizuri anisame. Kwa hiyo tunawaambia asante, lakini masese inazidi kipimo, inazidi kipimo. Mbona raia yetu inateseka kukufa kila saa? Cessez-le-feu gani za badui kwenda kufanya cessez-le-feu na Munyarwanda? Kamkongo mushaka kuwa nyingine pays ya Banyamulenge, tuijue ile pays ya Banyamulenge inaanziaka wapi mpaka wapi? Je vous remercie. C'est commandant Kuruninga Venas Isaac.
Amjambo wanamemba wa grupe ya nchi ya mababu. Kweli ni mambo ya huzuni na kweli nauma, lakini nabakia kweli. Mimi nina shauri ndogo ambayo mimi naweza kuleta. Chango yangu ni hii: watu wa Uvira, mahali pale gouvernement na kamata vile ya Uvira na kuendelea, hakuna kenye mutu politicien anaweza tuambia hizi siku. Hakuna Purusi pale alikimbia. Purusi amehama Bukavu, saende kwanza Bukavu, anasababu kwa biro yake iko kitu kya kufanya akiendelea na hiyo vita juu nayo ni ingine guerre ile ni ingine vita ya kutaka diviser, ile ni vita ya division, na akileta division mu kufanya marche mpaka Purusi ahame pale cho hawezi kufanya ile bêtise ye peke kwanza aguse silaha ye iko gouverneur mais population iko na droit ya kumutosha na kumhamisha. Hawezi kuhamisha bazalendo Ituru. Hakuna politicien mwatakuwa tena anaongea, tulishajua bako faible kufranga ile mambo ile njo mambo yenye niko nasema umu siye bengine bazalendo tusiokuwa na non arme si ile njo yetu nyibe muko ku ligne de front, munatujulisha, mukisha kutujulisha tunakamata mugomo na magrève contre kila mtu mwenye atakuwa anakuwa contre na nyi. Mambo ya kusema munyi mufadhaike mungoe munaanza kimbia front juu ya njala haiko ile Uvira, kila kwenye mafrontières iko, kila kwenye mabateaux zinapita, kila kwe taxe iko, hakuna vingine. Yeye akitaka zile pesa ashuke Bukavu, tumuitike ashuke Bukavu. Ye alikimbia Bukavu, alikimbia Uvira, alienda Burundi, anatoka anaenda Kinshasa, leo akarudia tena, njo anataka sema aseme oh, hamwezi pata franga ile. Njo habari zenye mnapasha kuwa mnatuletea nyibe muko ku front, mnatufungula masikio, tunasikia mzuri, kisha tunawaza sie bote tufanye nini ule mtu mwenye anataba tesa kusudi atoke, wala droit yenu itoke. Juu binakuwa viwili, soit ile droit inatoka sasa mzuri, soit yanatoka, njo viwili vile, hakuna ingine. Donc population iingie mu d'accord, kama ni marche vile vile balifukuza ule mwingine, naye anaweza toka tu, asiwazie kukitu pale, naye anaweza toka. Gouverneur bana mutoshaka, population anamutoshaka, chui kama katala atatoka tu. Haiko kusema sasa tutagombana na ba agent de l'État ba soda yake, hapana. Ni marche pacifique mpaka mitandao na yala usiku na mchana, kia hatutaki Purusi anakatala wazalendo na sie tunamkatala, haiko mzalendo mwenzetu. C'est fini, atatoka, hakuna boga pale. Ifo kulia yenu mu groupe itakuwa inatupatia sie nguvu na kufikiri vile tutafanya.
Bonjour tena, mimi narudia sai. Bo, sitachoka kuongea kuhusu hii dossier yenye natatupata muvile ya Uvira. Sitachoka, nitaendelea ongea. Bo, mimi napata message ya soda moya wa FARDC, sitatia jina yake, iko Uvira, iko Uvira.
Ananiambia kama balisha sikia na bashapata habari kuwa swate kesho lundi kutezi kuwa kuko benzetu venye bako na préparer maandamano kushuka muville kupiga masasi. Ananiambia kino komanda Bahati, ambia bale bazalendo benzako CFRDC nabo bazalendo tuko kitu kimoja, adui wetu ni Munyarwanda. Baache ama wafanye jinsi yote bako na manimero za gouverneur bote baende kwa mzee Yakutumba, Yakutumba itishe gouverneur, wakutane wajue cha kufanya. Ile wazo ya kusema kwamba batafanya grève kesho bashuke mumugini, wakati yenye M23 itaingia mu Uvira kupitia ile masasi kwa juu, wakati yenye bazalendo bataingia mu ville ya Uvira wanapiga masasi ase bako mu grève, FARDC itaomba iende ibakataze. Sasa yenye FARDC itabakataza, haitabakataza na iko napiga mikono hapana, nayo itapiga masasi. Wakati yenye FARDC nayo itapiga masasi, bazalendo wanapiga masasi, itaonekana kuwa wanagombana abo kwao. Ama kama FARDC haitapiga masasi, wazalendo wanapiga masasi mu ville ya Uvira, adui naye taprofiter, na inawezekana kuko ba M23 benye bako déjà mu ville ya Uvira, bebasha infiltrer mu ville ya Uvira, banafichama. Alors ile distraction ya kusema kino banaanza piga tumasasi asini bazalendo, M23 nayo ipime ilamuke mara moja, ianze ipige masasi, ianze ipiga, ianze iprofite kukamata Uvira mwile sens kino ni bazalendo bako napiga masasi juu ya grève, et pourtant ni ba M23 benye banalamuka. Alors hii message ni ya urgence, ni leo dimanche, kesho ni lundi. Leo ni dimanche le 22 mars, kesho ni lundi le 23. Njo ile kitu iko préparé. Bazalendo nyie mutaona kino ni mzuri mufanye ile marche ya kupiga masasi, mais mujue kama kuko benye bako nyuma yenu benye nyie hamujue bebako pale mu ville ya Bukavu basha kosa kwenye bataanzia. Alors inaomba kukwe kale ka distraction, batu babakie bakose ni bazalendo, ni M23 naingia, ni FARDC, ile mchangamano baprofite bawashe moto vile. Mes chers frères, mi nasema hii message muipartage urgemment. Nani moja nani Yakutumba itisha aba bazalendo benza aba ba généraux benzetu ya bazalendo, ubaitishe urgemment, muitishe gouverneur, mutafute solution ya kuikala mbio mbio. Adui iko na njama ya mingi, mwache distraction. Merci beaucoup, Mungu awabariki. Yetu ni kusema na kupana avis zetu, hakuna kingine ila ile njo message yenyewe kwako komanda mwenye una préparer kuingiza bazalendo kufanya marche ya kupiga masasi juu yake no adui ataprofiter nyuma ile masasi yako, utapiga lisasi ni moya ya mingi itakuwa ni adui ataprofiter, ni wewe atakupiga, ni FARDC atawapiga, nyi wote mtachangamana, mtakosa namna gani ya kujiconcentrer tena msikilizane. Isikuwe chanzo cha kucréer kupatia shetani nafasi juu ya makuta, juu ya ration. Gouverneur, fanya nguvu, itisha ba population yetu au wenzetu wazalendo, ni ba patriotes, ni watu walitika kukufia inchi juu ya budongo. Makuta kama hautaweza we peke pale, ita na gouvernement national ijicharge na ile dossier urgemment, tupate solution ya benzetu wa patriote, amani patikane, mutusi aba Banyarwanda wasipate kisiki ni kwale, wasipate fasi ya kupenya ndani ya kutu infiltrer. Merci beaucoup.